Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya taarifa ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na kuzimwa kwa laini za simu zile ambazo hazijasajiliwa kwa alama za vidole. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwa bado hawajasajili mpaka dakika hizi za majeruhi ni pamoja na Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Huyu ni rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye amemwachia kiti hicho Rais Daktari John Pombe Magufuli. Kumbe naye alikuwa hajasajili bwana, lakini leo ametufahamisha kwamba tayari ameshasajili na hivyo hayuko tena katika lile kundi la watu ambao watazimiwa simu. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Mheshimiwa Jakaya Kikwete anasema, nimeitikia wito wa serikali na Mheshimiwa Rais Magufuli wa kusajili laini za simu kabla ya tarehe 20 Januari 2020. Nimekamilisha kwa kusajili laini yangu ya mwisho leo. Na mshukuru O'Brien kutoka Tigo Tanzania kwa kunisajili. Na wahimiza na wengine kufanya hivyo kwani siku zimebaki chache. Rais mstaafu Jakaya Kikwete leo anatuambia kwamba amemaliza usajili wa laini yake ya mwisho kabisa. Nimeitikia wito wa serikali na Mheshimiwa Rais Magufuli wa kusajili laini za simu kabla ya tarehe 20 Januari 2020. Nimekamilisha kwa kusajili laini yangu ya mwisho leo. Ninamshukuru O'Brien kutoka Tigo Tanzania kwa kunisajili. Na wahimiza na wengine kufanya hivyo kwani siku zimebaki chache. Habari picha ndio hii hapa, anaonekana hapo na kijana huyo wa kutoka Tigo ambaye amekamilisha usajili wa Rais Jakaya Kikwete. Kwa maana hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba watu wengi sana hawajasajili hizi laini, na kama basi wamekwisha sajili, kuna laini ambazo unajua kuna watu wenye laini 1, 2, 3 ambao ametanguliza kusajili ya kwanza na ya pili, lakini wengine bado, na siku zinahesabika sasa hivi, ni masaa yanahesabika kwa sababu 18 leo tarehe, kesho 19, Jumatatu itakuwa ni 20. Kwa hiyo itakuwa ni mwisho wa kutumia laini ambazo hazijasajiliwa kwa mujibu wa tangazo la TCRA, tangazo la serikali, lakini pia kauli ya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Hebu ngoja tupite na hizi comment ama maoni ya wadau, wanasema kitu gani kuhusiana na tweet hii ya Mheshimiwa mstaafu Jakaya Kikwete Rais. Maliki Ayubu anasema safi mzee wetu, umefanya vizuri kabisa. Alafu Sensia yeye anasema mbona hamna neno mheshimiwa. Yuko Robert Alei anasema lakini Rais Magufuli aache kutesa okay. Haya, mwingine ni huyu anaitwa Tigo Tanzania wanasema habari Mheshimiwa Jakaya Kikwete, karibu naendelea kufurahia huduma bora kutoka Tigo. Alafu Harun Stanley anasema wazee wa deadline mmetabasamu kimsingi. Alafu Shukrani Chimale anasema watu wamefukuzwa kazi kila siku kuomba ruhusa kufuatilia namba ya kazi kweli kweli. Alafu mwingine ni huyu anaitwa Shaki Spare Odie, Mheshimiwa walai tumekumisi maana namba tumezisoma zote bado za Kigiriki tu. Alafu Morimi kama Mheshimiwa Kikwete anakimbizana na deadline, mimi ni nani nisiwe na kiherehere cha kuwahi? Alafu Elvis, mimi ni nani ni wahi kama rais kipenzi cha watu ndo anasajili leo. Alafu Pasco Nkololo anasema mi nasajili mpaka NIDA wanifate home. Abduli Malika anasema mpwa hao NIDA Tanzania au Tigo Tanzania. Anyway, nakamilisha na Helson Magayane, mzee namba tumeisoma na hivi sasa tunajuta, utusamehe sisi tumeisoma, ufai tuseme tusamehe sana na Mungu azidi kukubariki. Anyway, ni baadhi tu ya maoni ya wadau ambao wanasema jambo kuhusiana na Mheshimiwa Jakaya Kikwete, rais mstaafu, kusajili laini yake ya mwisho mapema hii leo ikiwa imebaki tarehe 19, 20 ndo mwisho. Wazee wa TCRA wanaipiga pini ambayo haijasajiliwa kwa alama za vidole. Sasa si kwa Jakaya Kikwete tu ambaye alikuwa hajakamilisha mpaka dakika hizi za mwisho. Taarifa ni kwamba usajili wa laini za simu kwa alama za vidole unaingia saa za lala salama hivi, huku kukiwa na hofu ya mamilioni ya laini zisizosajiliwa kuzimwa na Mamlaka ya Udhibiti na Mawasiliano Tanzania TCRA. Wachumi, wafanyabiashara na mawakala wa miamala ya fedha wametaja athari zitakazotokea baada ya laini hizo kuzimwa mapema Jumatatu. Mawakala wa fedha wa kampuni kubwa za simu kama vile Vodacom, Airtel, Tigo na Halo Airtel na pia mitandao mingine wameingiwa na hofu, huku kuzimwa kwa laini hizo kutaporomosha kamisheni zao. Unaona bwana, TCRA ilikuwa imeweka muda hadi Disemba 31 mwaka jana laini zote ziwe zimesajiliwa kwa mfumo huo, vinginevyo zingezimwa. Hata hivyo, kutokana na wingi wa watu wanaotafuta kitambulisho cha taifa ambacho ndicho kigezo pekee cha kukabiliana na usajili huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli aliongeza muda huo kwa siku 20 zaidi, kuanzia Januari mosi hadi Januari 20. Pamoja na nyongeza hiyo ya muda, lakini ofisi za mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA nchi nzima kumeshuhudiwa foleni isiyo ya kawaida ya wanaohitaji vitambulisho au namba ya kitambulisho. Lakini vile vile kule RITA kumejaa, kwa sababu ili uweze kupata kitambulisho cha taifa, yani hichi cha NIDA, lazima uwe na cheti cha kuzaliwa. Kwa hivyo kuna watu ambao hawana cheti cha kuzaliwa, kwa hiyo inabidi waanzie RITA ili kutoka RITA sasa ndo uende NIDA. Kwa hiyo hizo sehemu mbili aise, RITA na NIDA, Oho, hiyo foleni usipime. Kwa mujibu wa TCRA, tangu kuanza kwa usajili huo Mei mwaka jana hadi kufikia Januari 12, laini za simu zilizokuwa zimesajiliwa kwa alama za vidole ni milioni 26 kati ya laini milioni 48 zilizosajiliwa kawaida na kutambuliwa na mamlaka hiyo. Kutokana na maeneo mengi nchini wananchi kusotea kupata vitambulisho au namba, kumekuwa na maagizo mbalimbali yaliyokuwa yakitolewa na viongozi wa serikali kwenda NIDA, akiwemo Rais Magufuli. Maagizo hayo yalilenga kuwataka NIDA kuongeza kasi ya kuwahudumia wananchi ili waweze kupata vitambulisho au namba za utambulisho. Hata hivyo, katika ofisi za NIDA kote nchini kumekuwa na foleni kubwa ya wananchi kuhitaji huduma hiyo. Baadhi ya maeneo wamemwomba Rais Magufuli kuingilia kati ili kuongeza muda zaidi, kwani inaonekana NIDA kuelemewa. Wanauchumi wafanya biashara nao wanaainisha athari zinazolikumba taifa kutokana na kuzimwa kwa laini za simu zilizosajiliwa kuwa ni pamoja na pia kugusa miamala ya kodi za serikali. Taasisi nyingi za serikali na mashirika ya umma zinatumia mfumo wa malipo ya serikali unaojumuisha kama government e-payment, alafu unaotumia pia simu za mkononi. Mbali na serikali zinapata athari kwa kiasi fulani katika ukusanyaji wa mapato kwa taasisi hizo kama TRA, mifuko ya jamii, malipo ya maji na umeme. Lakini endapo laini hizo zitazimwa, zitaathiri huduma za kifedha katika mabenki, sim banking kwenda kwenye simu na simu kwenda benki. Lakini ukiacha malipo hayo ya benki kwenda kwenye simu na simu kwenda benki, lakini pia uzimaji utatikisa miamala ya fedha kupitia kwa mawakala wa kampuni mbalimbali za simu. Halikadhalika, wote watakaozimiwa simu watashindwa kufanya miamala ya malipo kwa matumizi waliyofanya, ikiwemo kulipia vingamuzi na ununuzi wa bidhaa mbalimbali kwa njia ya mitandao. Pia kuzimwa kwa simu hizo kutaathiri mawasiliano ya kawaida ya upigaji simu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, na itakuwa na athari hasa vijijini ambako baadhi ya wazazi hawajasajili. Lakini athari nyingine itakuwa kwa kundi kubwa la watumiaji wa mtandao wa intaneti watapungua, wakijumuisha wanaotembelea tovuti na kuwasiliana kwa mitandao ya kijamii. Athari nyingine itakuwa ni kwa njia binafsi ambazo baadhi wamejiajiri kama kuchajisha simu vijiweni na kwenye vituo vya mabasi na maeneo ya biashara. Kuwa mawakala wa mitandao ya simu hawa wataathirika, kwani wateja hawatakuwepo kutokana na upungufu wa mahitaji. Unaona bwana, hao ni wanauchumi na wafanyabiashara wamejaribu kuchambua taarifa hiyo. Bwana, hebu tujikumbushe maagizo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kuhusiana na kusogeza mbele tarehe ya kusajili hizi laini kwa alama ya vidole. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, vile vile kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Usisahau kudownload application yetu ambayo inapatikana pale Play Store.
Lakini kwa wale Watanzania ambao wengine walikuwa wamelazwa hospitalini, wamechelewa, wengine labda walikuwa wanasherehekea vizuri vizuri sherehe, wamejisahau kidogo kusajili laini zao. Lakini wapo wengine ambao walikuwa hawajaelewa maana ya kusajili, labda kupitia wito huu watakuwa wameelewa. Nimeongeza siku 20. Nimeongeza siku 20 kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza. Wale ambao watakuwa hawajasajili laini zao, ninaomba TCRA wahusika wote wakate mawasiliano. Wakate nini? Mawasiliano. Tutaona hizo simu zao watawasiliana na nini. Lakini nimeona niongeze siku ngapi ndugu zangu? 20. Na hii ni kwa Tanzania nzima.
Kwa hiyo mchague, unakwenda kusajili laini yako ya Airtel au ya Tigo au ya TTCL au Halotel au zozote zitakazokuja. Lakini pia unaweza ukasajili laini zote, ukawa na laini ya Tigo, ukawa na laini ya Vodacom, ukawa na laini ya TTCL, zote laini ukasajili, mradi usajili laini moja moja. Labda una masimu matano au sita. Lakini ikifika tarehe 20 mwezi wa kwanza, tusilaumiane ndugu zangu. Nimeongeza hizi siku 20 kwa kuzingatia kwamba wapo wengine wanatoka mbali, wengine wanasafiri. Tumepewa muda mno, na Watanzania saa nyingine tunapopewa muda hatujali. Niwaombe sana Wanachato na Watanzania wote tusajili laini zetu ili simu zetu tuzitumie kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Hili ni kwa sababu ya kuzingatia usalama. Kwa hiyo swala la usajili ni swala la usalama na si la hiari, ni la lazima, kwamba chagua kusajili ili uwe na simu au acha kusajili usikae na simu. Chato oye! Tanzania oye! Usajili oye! Kuna mwenye swali?